إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kabla ya kuingia katika darsa yetu hii la hadith katika kitabu cha Umdatul Ahkam, tutajibu kwa mukhtasar suala ambalo ndugu yetu Al-Akh Najib alilouliza katika darsa ya jana kabla ya darsa kuanza, na tukaahidi ya kwamba insha Allah katika leo kabla ya kuanza darsa na kuendelea mbele pale tulipokomea, tutalieleza na kulifafanua kwa ufupi kwa kadri ya Allah atakavyotueleza. Na ilikuwa suala lenyewe alfarqu baina ar-ruhi wan-nafs, tofauti baina ya roho na nafsi. Je, ni vitu viwili tofauti ama yani ni vitu au vyote ni kitu kimoja? Ni vitu viwili tofauti au ni kitu nini kimoja? Roho na nafsi. Hapa na tukua suali ambalo aliulizwa Allamatul Jazira Al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika mtandao wake au mawqi yake, asema suala aliloulizwa Sheikh, hadha as-sa'il Muhammad Naji yaqulu fi su'alihi al-awwal, ma al-farq bayna ar-ruhi wan-nafs wa ayyuhuma tata'adhab ar-ruh am an-nafs ma'jurin. Muulizaji auliza Sheikh ya kwamba kuna tofauti gani baina ya roho na nafsi, na ni ipi katika viwili hivi ambayo kitaadhibiwa, ni roho ama ni nafsi? Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala akajibu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah, amma ba'd. Ajibu Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala kuhusu suala hili, akasema ya kwamba farruhu hiya an-nafs wan-nafsu hiya ar-ruh. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala, roho ndiyo hiyo hiyo nafsi na nafsi ndiyo hiyo hiyo roho. Ina maana ya kwamba ni kitu kimoja. Waladhabu ala an-nafsi waljasadi jami'an, na adhabu itakuwa kwa nafsi na kiwiliwili, yani wale katika kuadhibiwa wale watu waovu, adhabu yao itakuwa ni adhabu ya nafsi na adhabu ya nini? Ya kiwiliwili. Lakin nasibu ruh akthara min an-na'im wal-adhab, lakini sehemu ya roho itakuwa ni nyingi zaidi Min an-na'im, kuliko ya neema, wal adhabu, na adhabu. Wa illa faljasadu, mwili, yanaluhu, mwili utapata nasibu min aladhab, sehemu katika adhabu, fil qabri, katika kaburi. Mwili wa mwanadamu utapata sehemu yake kaya adhabu katika nini? Kaburi. Lakini adhabu itakuwa ni kwa nafsi na nini, na yani na mwili hali kadhalika. Wa hakadha, na hivi hivi, baada ma tuadu ruh, hili la kuadhibiwa mwili katika kabri au ndani ya kabri ni wakati itakaporejeshwa roho ila aljasadi, katika mwili wa mwanadamu baada ya kuzikwa. Yakunu lahuma aljamiu aladhab, vyote viwili nafsi na roho vitakuwa ni vyenye kuadhibiwa. Wayakunu lahuma an-na'im, na vyote viwili ikiwa vilikuwa vimeandikiwa kuwa katika neema vitakuwa katika neema. Hii ndiyo jawabu ambayo Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi alipoulizwa, pamoja na kwamba kwetu sisi ilikuwa ni kutaka kujua tofauti iko baina ya nini, baina ya roho na nafsi. Alafu suala la pili likazidi, je, ni kipi kinachoadhibiwa? Ni roho peke yake ama nafsi au vyote viwili? Na hivi ndivyo alivyojibu shekhe kwa ufupi kusema ya kwamba roho ndiyo nafsi na nafsi ndiyo roho, na adhabu yani ya kwamba itakuwa ni kwa kiwiliwili na nini na nafsi. Haya ndiyo maneno ya nani? Ya Sheikh bin Baz. Naam, nafikiri ya kwamba mpaka hapa tutakuwa yani tosheka biidhnillahi alkarim, na tuingia moja kwa moja sasa katika nini? Hadithi. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa na suala, yani wakati wenda, yani angojee wakati wa, yani tutakapokuwa sasa tueleza au tuntoa nafasi ya masuala, atauliza biidhnillahi alkarim. Naam, yani jana tulianza darasa yetu hii kwa hadithi ya pili ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Tukasema manake la yaqbalu maana yake ni kwamba Allah haikubali. Halafu tukatamka tamko, tukaeleza taarif ya as-sala lughatan wa shar'an. Sala ni nini katika lugha ya Kiarabu? Ni dua, na shar'an ni yani ya kwamba ni ibada yenye matendo maalum na maneno maalum ambayo yanayotekelezwa kwa wakati ambao maalum. Mwanzo wake inaanza kwa at-takbir na inamalizika kwa nini? Kwa at-taslim. Alafu baada yake tukaeleza tamko la nini? La ahdatha. Tukaeleza tamko la ahdatha, halafu tukazungumza ya kwamba hadath ni jambo gani na hadath imegawanyika viganyo vingapi. Kuna hadathul akbar na kuna hadathu madha al-asghar. Alafu suala muhimu ambalo tulilozungumza ndani ya hadithi ya jana ilikuwa ni masala yanayofungamana na baadhi ya nawaqidhul udhu, yale mambo ambayo yenye kutangua udhu waliowafikiana nao nani? Wanazuoni, ya kwamba haya yatangua udhu, na kuna mengine ya kwamba wanazuoni wamekhtalifiana kwa sababu ya kukosa dalili, yani ya kwamba kuonyesha kwamba haya yatangua nini udhu. Mfano wake katika yale ambayo tulipiga mfano ambayo si katika yenye kutangua udhu, si katika nawaqidhul udhu, lakini kwetu sisi au kwa madhhabi ya Shafi'i huku kwetu ndani ya vitabu vya fiqh ya Shafi'i yani wanasema ya kwamba ni katika mambo yenye kutangua nini udhu, kama nini? Kama matapishi, kama nini matapishi. Halafu kabla ya kuendelea mbele, kuna baadhi ya masala muhimu tuliyataja jana. Masu dhakar, masu adhakar, yani ya kwamba mtu kugusa nafsi yake ya mbele au ya nini ya nyuma. Na alafu na jambo jingine, lamsul mar'a alajnabiyya au lamsul mar'a, yani kumgusa mwanamke. Je, ni katika mambo ambayo yenye kutangua udhu au hayatangui udhu? Yani ya kwamba Tutasoma baadhi ya maneno tu kidogo ambayo nimeyaona yana faida kwetu sisi katika haya masala ambayo tulikuwa tumeyapitia jana, kwa sababu ya kuzidi kufaidika. Naam, asema mwenye kitabu hichi Tamamul Minna fi fiqhi alkitab wa sahih sunna, katika kitabu Tahara, nawaqidhul udhu, yale mambo yenye kutangua udhu. Tunsema jana kullu ma kharaja min as-sabilain, chochote chenye kutoka katika ndia mbili, ya mbele au ya nini, ya nyuma, kama ilivyokuja adilla katika Qur'an. Na vile vile yani ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yenye kutangua udhu almadhi, ni madhi, kwa sababu kwa hadithi ya Ali radhiyallahu anhu alipouliza kuhusu masala ya madhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijibu kama hadithi ndani ya Bukhari na Muslim, tawadha waghsil dhakarak, tawadha na uoshe yani ya kwamba tupu yako. Na wadii vile vile ni katika mambo ambayo yanayohesabiwa yani yenye kutangua nini? Udhu, yenye kutangua udhu. Halafu jambo lingine katika yale mambo ambayo yenye kutangua udhu ni annaum, kulala. Ni jambo la nini? La kulala. Na hapa pana hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo aliipokea Ali ibn Abi Talib, ambayo al-Imam Abu Daud na al-Imam Ibn Majah na Ahmad wameipokea hadithi hii kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-ainu wika'u sahi faman nama falyatawadda. Al-ainu, jicho, wika'u sahi, ni uzi wa tupu ya nyuma. Faman nama, yoyote ambaye atakayelala, falyatawadda, na tawadhi. Akilala yani ya kwamba ina maana ule uzi wafunguka, chochote chaweza kumpitikia. Hii ni hadithi ya kwanza yenye kusema anayelala afanya nini? Atawadhi. Hadithi ya pili, kuna hadithi ambayo aliipokea al-Imam Abu Daud na Ad-Daruqutni na al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Anas radhiyallahu anhu asema kana ashabu rasulillah yantadhiruna al-ishaa al-akhira hatta takhfika ru'usahum thumma yusallun wala yatawaddaun. Asema ya kwamba yani Anas bin Malik, walikuwa masahaba wa mtume wa Allah wakingojea swala ya ishai mpaka vichwa vyao yani vikawa manake vya gota, thumma yusallun, kisha wakisali, wala yatawadda, wala hawatawadhi. Hadithi ya kwanza yasema anailala atawadhi. Hadithi hii masahaba wakingojea Isha wakisinzia mpaka wakidona. Je, hadithi hizi zina mapingano? La, hazina mapingano. Yani ya kwamba usingizi wenye kutangua udhu, maulama wasema huwa an-nawmul mustaghriq, ule usingizi ambao wa deep, mtu hajujui afanya nini. Alladhi la yubqi ma'ahu idrak, haibakishi chochote mtu kujua kinachoendelea. Ama kusinzia, lakini mtu akawa yajua afanyalo, asinzia tu, hili ni jambo ambalo halitangui nini? Halitangui udhu. Hili ndio muhimu. Halafu jambo jingine ni masu alfarj, yani mtu kugusa tupu yake. Hapa pana hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ya Busra binti Safwan radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man massa dhakarahu fala yusalli hatta yatawadda, ya kwamba mwenye hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud na At-Tirmidhi na akaisahihisha al-Imam An-Nasa'i, ya kwamba man massa dhakarahu, mwenye kugusa dhakari yake, fala yusalli hatta yatawadda, asisali mpaka atawadhe. Na riwaya nyingine ya Amr ibn Shu'aib ambayo aliyopokea al-Imam Ahmad na Ad-Daruqutni, ayyuma rajul massa farjahu falyatawadda, mtu yoyote ambaye mwenye kugusa tupi yake atawadhe. Wa ay mwanamume yoyote mwenye kugusa tupi yake basi atawadhe. Wa ayyuma mraa, na mwanamke yoyote massat farjaha, atakayegusa farji yake faltatawadda, na tawadhe.
Hii ni hadithi ya kwanza. Halafu kuna hadithi ya pili, jana nilitaja, ya hadithi ya Talq ibn Ali, asema anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'an ar-rajul yamassu dhakarahu, juu ya mtu ambaye mwenye kugusa tupu yake, hal alayhi wudhu, ana wudhu? Yani ya kwamba hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Daud na al-Sheikh al-Albani akaisahihisha katika Tamamul Minna. Talq ibn Ali asema ya kwamba kuna mtu alimuuliza Mtume juu ya mwanamume ambaye mwenye kugusa tupu yake itamlazimu atawadhe. Mtume akamwambia la, innama huwa bad'atun mink, hii ni sehemu ya kiwiliwili, ni kama kugusa bega au na sehemu nyingine. Yani ina maana ya kwamba hakumwambia nini atawadhe, anamruhusu. Sasa hadithi hizi tunaona kwamba mbili za kwanza za pinga na mbili za pili za kubali. Je, yani na zote ni sahihi, tutaziweka vipi pamoja? Ni kwamba hii hadithi ya pili ambao Mtume alimwambia huyu sahaba innama huwa bid'atun mink, ni kama manake udhun min a'dhaika, ni kimoja katika kiungo katika viungo vyako. Hii hadithi ambayo ya pili ni mansukh, hukumu yake imefutwa kwa sababu maneno haya Mtume aliyasema awwalul Islam, mwanzo alipoingia Madina, alipokuwa ajenga msikiti wake, ndipo huyu bwana alimuuliza nani? Mtume. Halafu baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu huu akaifuta kwa hadithi hizi mbili za kwanza, ya kwamba yoyote ambaye atagusa tupu yake sawa kwa kusudi au sawa bila ya kusudi, lazima nini? Atawadha. Suala ni kwamba je, kugusa huku vipi? Ni mubashara au kwa hail? Ni moja kwa moja au kwa kizuizi? Maulama hapa wamesema ya kwamba endapo itakuwa amegusa kwa kizuizi, yani nafsi yake anayegusa juu ya nguo, haitangui udhu. Ama atakapogusa yani tupu yake, yani bila ya kizuizi chochote, hapa itabidi afanye nini? Atawadhe. Itabidi afanye nini? Atawadhe. Tumfahamiane lakini jamani, Kwa hivyo ya kwamba kutawadha lazima kwa yule ambaye atagusa tupu yake, awe mume au nani mke, biduni hail, pasi na nini na kizuizi. Naam. Alafu jambo jingine, lakini sitaki kulisema leo, kula nyama ya ngamia, aklu lahmul ibil, kula nyama ya ngamia, je, yatangua udhu au haitangui udhu? Qala al-Khattabi, asema al-Imam al-Khattabi rahimahullah, dhahaba ila hadha ammatu ashabi al-hadith. Asema ya kwamba wamekwenda katika kauli hii wengi katika wanazuoni wa hadithi. Je, nini hukumu ya kula nyama ya ngamia? Sawa ni mbichi, sawa impikwa na mchuzi, sawa impikwa yani kwa kuokeshwa na moto au kwa sifa yoyote, ni hukumu yake ni ipi? Hadith imepokewa na al-Imam Muslim na vile vile riwaya nyingine kwa Imam Ibn Majah, asema Jabir bin Samura anna rajulan sa'ala Rasul Allah. Hadithi aliyopokea Jabir bin Samura, mtu mmoja alimuuliza Mtume, atatawadha min luhumi alghanam, je, mtu aweza kutawadha kwa kula nyama ya mbuzi? Qala in shi'ta fatawadha, ukitaka tawadha, wa in shi'ta, na ukitaka fala tatawadha, usitawadhe. Qal, yani akasema atawadha min luhumi al-ibl, je, waweza kutawadha kwa kula nyama ya ngamia? Qala na'am, Mtume akamwambia ndio. Fatawadha, wewe tawadha, min luhumi al-ibil, kwa kula nyama ya nini? Ya ngamia. Hii ni riwaya ya kwanza ya hadith, na riwaya ya pili ni hadith aliyopokea Ibn Majah na Ahmad na Ibn Hibban ya kwamba kutoka kwa sahaba Jabir, amarana Rasulullah, alituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an natawaddaa, tutawadhe, min luhumi al-ibil, kwa kula nyama ya nini? Ya ngamia. Kwa hivyo mtu anayekula nyama ya ngamia afanya nini? Atawadhe, kwa hadithi hizi ambazo tulizozitaja. Naam. Halafu tulisema masala ya kwamba ad-damu la yanqudhu al-wudhu sawaun kana qalilan am kathira, Damu haitangui udhu, damu haitangui udhu, sawa ya kwamba damu ile ni nyingi au ni kidogo. Halafu masala mengine ni kwamba yani wakati mwingine katika masala ya kutoka mtu na upepo, yani ya kwamba kinachozingatiwa ni kwamba kule kusikia ule upepo unsikie watoka katika nafsi. Suala kwamba wakati mwingine wasikia hili tumbo kama la nguruma ndani, lakini upepo haukutoka, wasikia la nguruma lile tumbo tu hurru hurru, ukawa na shaka, je, udhu watanguka au hautanguki? Hautanguki, hautanguki. Lau mtu atateuka akatokwa na chakula katika tumbo, je, udhu watanguka au hautanguki? Kwa kauli ambayo ni sahihi ni kwamba udhu wafanya nini? Hautanguki. Nafikiri ya kwamba mpaka hapa tumefahamiana biidhnillahi alkarim. Naam, twaingia moja kwa moja katika hadithi ya tatu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Hurairah wa Aisha radhiyallahu anhum qalu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wailun lil'aqabi minan nar, wailun lil'aqabi minan nar. An Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi hii ameipokea sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Huraira, na vile vile ameipokea Abi Huraira wa Aisha, na ameipokea na Aisha. Impokewa hadithi hii na masahaba wangapi? Watatu. Qalu, wasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, wailun, adhabu kali, lil'aqabi minan nar, adhabu kali ya motoni itawapata lil'aqabi minan nar, wale wanaoacha kuviosha visigine vyao, adhabu kali ya moto itawapata wale ambao wanaotawadha wakaacha kuviosha nini visigino vyao, wakatawadha mwili mzima visigino vyao visipate maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wailun lil'aqabi minan nar, adhabu kali ya moto itawapata wale ambao wanaoacha kuosha nini visigine vyao. Naam, hadithi hii impokewa na masahaba wangapi? Watatu. Wa kwanza ni Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Hadithi yake hii au riwaya hii ya Abdullah ibn Amr ibn al-Abbas ibn al-As ameipokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-Ilm, na akaipokea yani vile vile katika kitabu al-Wudhu, na akaipokea al-Imam Muslim katika kitabu at-Tahara. Riwaya aliipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As, yani imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Bukhari anaipokea mahala mangapi? Pawili, na Muslim anaipokea mahala pangapi? Pamoja. Halafu sasa Abi Huraira riwaya hii yake ameipokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-Wudhu, na vile vile akaipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake katika kitabu Tahara. Hiyo riwaya nani? Ya Abu Huraira, ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam nani? Muslim. Halafu riwaya ya Bibi Aisha radhiyallahu anha ameipokea al-Imam Muslim katika kitabu Tahara. Bukhari hakuipokea, Bukhari hakuipokea. Itakuwa katika hadithi hii, yani ya kwamba katika hadithi hii sharti ya Ibn Qudama al-Maqdisi imekosekana. Nao ni ipi katika riwaya ya Aisha? Kupokewa Al-Muslim peke yake ampokea, na yeye amesema katika utangulizi tulisema sharti ya kukusanya hadithi zake hizi katika Umdatul Ahkam, amepokea hadithi ndani ya Bukhari na Muslim, lakini katika kasoro ambao wanazuoni walimkosoa ni kwamba ya kwamba hadithi moja katika ahadith ambazo ampokewa na nani katika na Muslim peke yake ni nani? Ni hadithi hii ambayo tunaitaja. Nafikiri tumfahamiana. Naam, twaingia katika kueleza kwa mukhtasar wapokezi wa hadithi hawa. Kwanza amepokea Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn al-As ni katika masahaba ambao wanne wanaoanza kwa jina la Abdullah walipokea hadithi nyingi.
Kuna Abdullah nne ambazo manake katika masahaba ni katika wale ambao waliopokea hadithi nyingi. Hawa waitwa al-abadila al-arba. Al-abadila al-arba. Wa kwanza ni Abdullah ibn Abbas, halafu Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Umar, halafu na Abdullah bin Mas'ud. Hawa majina ya Abdullah wote hawa ni katika masahaba ambao majina yao yameanza na nini? Na Abdullah, na ni katika yani masahaba ambao walipokea hadithi nyingi za nani? Za Mtume. Waitwa al-Abadila. Waitwaje? Al-Abadila. Abdullah nne hizo si fadhili. Naam, Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As Qurashiyun, ni katika watu katika Makuraish. Hajara, aligura, huwa wa abuhu qabla al-fath, aligura yeye na babake kabla ya fathu Makka. Wa kana qad aslama qabla abihi, na yani Abdullah ibn Amr ibn al-As aligura yeye kabla ya babake. Waqad warada fi as-sahihayn qissatuhu ma'a an-nabi, imekuja katika Bukhari na Muslim Abdullah ibn Amr ibn al-As kisa chake pamoja na Mtume, kisa kilichotokea yeye na nani? Na Mtume. Fi nahyihi, katika kumkataza Mtume Abdullah ibn Amr ibn al-As an muwadhabati qiyam al-layli, yani kwamba yeye alisema mimi hata siku moja sitolala, nitakuwa kila siku mimi nainuka usiku, wa siyam an-nahar, na mtana siku zote mimi nitafunga. Mtume akamwambia yani ya kwamba lala uamke, funga siku moja, siku moja kula. Hivi ndivyo alimwambia. Na asema Abdullah ibn Amr, yani lamma kabura, alipokuwa shafika mzee akawa hawezi tena zile ibada, alijuta akasema, ya laitani kuntu qabiltu rukhsata rasulillah, laiti ya kwamba mimi ningekuwa ni mtu ambaye nimeikubali rukhsa alionipa Mtume, lakini ninaikataa. Angalia leo Abdullah bin Amr ibn al-As, wanazuoni wasema kana hafidhan li ahadith an-nabi, huyo ni katika masahaba ambao walikuwa wamehifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini riwaya zake hazikuwa nyingi kama zilivyokuwa riwaya za nani? Za Abi Huraira radhiyallahu anhu. Pamoja na kwamba amepokea al-Imam al-Bukhari asema ya kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu asema ma ahadun min ashabi rasulillahi sallallahu, yani asema Abi Huraira, ma ajidu min ashabi rasulillahi akthar hadithan minni illa ma kana min Abdullah ibn Amr. Asema ya kwamba yani sikuti sipati katika sahaba yoyote wa Mtume ambaye ana hadithi nyingi kuliko mimi, hakuna isipokuwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Alikiri ya kwamba amemshinda, yani asema mimi sijakuta sahaba yoyote ambaye alipokea hadithi za Mtume kama kuliko mimi isipokuwa nani? Abdullah ibn Amr. Fa innahu kana yaktub, yeye alikuwa akiandika hadithi za Mtume, wala wa ana la aktub, na mimi siandiki. Lakini kwa nini ya kwamba akawa yeye ana hadithi ndogo? Liannahu kana mushtaghilan bilibada akthar min ishtighalihi bililm, kwa sababu yeye alishughulisha sana na ibada kuliko ilmu, ndipo akawa yeye hakupokewa riwaya nyingi za hadithi. Vile vile Abu Huraira tumeeleza tarehe yake, na Bibi Aisha vile vile tarehe yake ni kitu ambayo chajulikana. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, wailun lil'aqabi minan nar, wailun, adhabu kali, lil'aqabi minan nar, itawapata wale watu ambao wanaoacha kuviosha visigino vyao. Sababu ya hadithi hii maulama wanasema kama walivyopokea na wao, qala Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, asema Abdullah ibn Amr, takhallafa an-nabiy anna fi safaratin safarnaha, Mtume alibakia nyuma katika msafara ambao tulikuwa tumsafiri naye. Katika msafara ule Mtume akabakia nyuma. Faadrakna waqad ahrakna al-asr, Akaja akatupata sisi na hali ya kwa wakati wa asri tayari ushaingia. Yani maana yake wakaanna as-sahaba akharu as-salata an awwal waqt al-asr, yani alipokuja kuwapata Mtume walikuwa wameichelewesha ile sala ya asri, hawakuisali wakati wake ambao ni wa mwanzo. Kwa nini? Walikuwa na tamaa pengine Mtume atakuja awapate wasali naye pamoja, lakini wakati ulipokuwa sasa dhiki, badaru ila alwudhu, mbio mbio wakawa waanza kutawadha, na kule kutawadha haraka haraka Mtume akaja akawakuta wengine katika kutawadha kwao visigino vyao havikupata maji. Naam, faja'alana natawadha. Abdullah ibn Amr ibn al-As asema tukawa tutawadha, wanamsahu ala arjulina, na twafuta miguu yetu. Ina maana alikuwa wamvaa hofu. Fanada bi'ala sautihi, Mtume akanadi kwa sauti yake kubwa, wailun lil'aqabi minan nar, adhabu kali itawapata wale ambao wenye kuacha visigino vyao wasivyoshe. Na itakuwa maana ya namsaha hapa ni kufanya nini? Ni kuosha. Wallahu a'lam. Hii ndio sababu ya kwanza ambayo maana yake ya hadithi ya maneno ya haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma sababuhu, amma sababu nyingine fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika ahadithi ya Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan lam yaghsil aqibaihi, alimuona mtu yuwatawadha hakuosha au hakuviosha visigino vyake. Faqal, akasema wailun lil'aqabi minan nar, adhabu kali motoni itawapata wale watu ambao wenye kuacha kuosha visigino vyao. Hii ndiyo sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hadithi hii aliyepokea Amr ibn al-As na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Linkuja katika hadithi hii kalimatu wailun, maulama wamefasiri kwa tafsiri sita tamko la nini la wail. Wailun, adhabu kali. Wakasema ya kwamba mojawapo tamko hili la wail tuqalu, huambiwa liman waqa'a fil halak, yule alotumbukia katika maangamivu. Tamko hili la wailun latumika kuambiwa yule ambaye alotumbukia katika nini? Maangamivu. Wailun. Pili, tamko hili la wail latumika katika lugha ya Kiarabu kisampuli gani? Liman istahaqahu, yule ambaye anayestahiki kuingia katika maangamivu, yule ambaye anayestahiki kuingia katika maangamivu kabla hajaingia astahiki kuambiwa nini? Wailun. Tatu, annaha alhalaku nafsu, ya kwamba wailun maana yake ni kule kuangamia. Kwa hivyo yule ambaye aloangamia tayari aambiwa pia huyu nani? Wailun. Rabi'uha, maana ya tamko hili la nne, la maana ya tamko hili la alwail, maana ya nne mashaqqatul adhab, ni yale mashaka ya adhabu, imkuja kwa maana ya nini? Ya wail. Maana ya tano ya miongoni mwa maana ya tamko la nini? La wailun, alhuznu, ni huzuni. Mtu kuwa anapokuwa na huzuni vile vile, yani huwa maana yake hutumika kwa yeye tamko lini? La wail. Sadisuha, yani maana ya mwisho ya tamko la wail kama walivyosema wanazuoni, wadin fi jahannam, ni jangwa katika jahannam, miongoni mwa majangwa nini? Ya jahannam. Waqad ru'iya marfu'an, waqad ru'iya marfu'an, na maana hii imepokelewa kwa njia ya marfu', wala yasihu, wala haisihu. Kwa hivyo katika hadithi hii inkuja tamko la nini? La wailun, adhabu kali. Tukasema tukataja kwamba wanazuoni wametaja maana au tafsiri sita ya tamko la nini? Ya wailun, la tamko la wailun. Naam, fiqhu alhadith, miongoni mwa fiqhu alhadith asema wanazuoni katika kuisharehe hadithi hii, lamma kanat at-tahara, ilipokuwa kule kujitahirisha, ahamu shuruti sihhati as-salah, ni katika sharti za sala ambazo ni muhimu. Fa inna al-ikhlala biha, hakika kule kupatikana upungufu katika tahara, ikhlalun bis-salati, Ni kupitikiwa upungufu katika swala, fi haqiqati al-amr, katika uhakika wa amr. Lidhalika, kwa ajili hii, hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametahadharisha Mtume min al-ikhlal bit-tahara, watu kufanya upungufu katika tahara, kule kujitahirisha mtu asijitahirishe kikamilifu, akawa ajitahirisha sehemu zingine zapata maji na sehemu zingine hazipati maji. Wanabaha, akatanabahisha Mtume ala khuturati at-taqsir, ukhatari wa upungufu huu, fi ihsani alwudhu, katika kuufanya uzuri mtu udhu wake, wa isbaghihi, na kuukamilisha. Faman lam yatawadda kama amar au kama umir, yani yule ambaye hatotawadha kama alivyoamrishwa, faqad tawaadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil'adhabi al-ukhrawi, yule ambaye atatawadha au manake hatotawadha kama alivyoamrishwa, atakuwa ameingia katika makemeo haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja katika faida ya hadithi hii ya kwanza, waseme ya kwamba yajuzu rafu sauti bililm, mtu kuinua sauti yake kwa ajili ya kuwafundisha watu, kwa sababu katika riwaya imekuja nyingine, fanada bi'ala sauti, Mtume akatoa sauti, akanyanyua sauti yake kwa juu, akiwaambia masahaba, wailul lil'aqabi minan nar. Tena baada ya hapo akarudia mara ngapi? Mara tatu, ili tamko lile watu wazidi kulitia katika akili. Kwa hivyo wakati mwingine jambo ikiwa ni muhimu, vile vile hapana ubaya kulirudia lile jambo mara ngapi? Mara tatu. Ndio ile kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufundisha kwake. Na ndio shekhe akasema mashru'iyatu i'adatu alhadith marratain au thalathan, wajib wa kurudiwa hadithi mara mbili au tatu ili ifahamike. Wa hadha min hadi rasulillah, na hii ni katika uongofu wa Mtume, mashru'ia wajib i'adati alhadith, wa kurudia hadithi hii. Na ndio al-Imam al-Bukhari akasema katika Bukhari katika kitabu chake, babu man aada alhadith thalathan, mlango wa yule ambaye mwenye kurudia hadithi akaisoma mara tatu. Ni sunna, kama ile hadithi Mtume aliposema yale maneno, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Na vile vile yani katika pale katika hijjatul wada aliposema ala hal balagh, ala hal balagh, ala hal balagh. Hii ndio hali ambayo iliyo. Miongoni mwa faida ya hadithi hii, ujubu ta'mimi al-a'dha, wajibu wa kueneza maji viungo, wa isbaghiha, na kuvikamilisha, bilmutahhar, na kile chenye kutahirisha. Yani ni jambo ambalo ni wajib, isibakie hata yani ya kwamba tone. Mpaka Ibn Sirin alikuwa anapotawadha pale mahali pa pete yake, alikuwa ile pete yani akiizungusha ili maji yapite, maji ya nini yapite, kwa kuchelea asije katika, asiingie katika waidi hii, wailul lilaqabi. Yani ya kwamba alikuwa ana pete, wakati anapotawadha ile pete huizungusha akailegeza maji yapite, ili isije akatawadha kile kidole, ile sehemu ya pete isipate nini? Isipate maji. Naam, hii ndio hali ambayo iliyo. Halafu jambo jingine hapa ni katika masala ambayo yanayofungamana na aqida ya ahli sunna, ya kwamba miguu yanaoshwa, miguu ya nini yanaoshwa. Na hili wanakhalifu Mashia. Mashia wasema la, yani mguu hauoshi, wafanywa mashi kwa kutegemea aya ya Allah alosema wa arjulikum, na miguu yenu, kwa kwamba wamsahu biruusikum wa arjulikum, kwa kwamba panguseni kichwa chenu, vichwa vyenu na miguu yenu. Wakasema ya kwamba hii wao vile vile ni atfu, yani kichwa cha panguswa na miguu ya panguswa. Lakini zimekuja ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi ambazo ni ijma'i ya masahaba ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaghsilu kadamaihi, alikuwa akiosha yani nyayo zake mbili. Na hii ni mujma'un baina alulama, isipokuwa mashia wamekwenda kinyume.
Kwa hivyo ndio utakuta kwamba katika vitabu vya aqida ya Ahlus Sunna waseme ya kwamba kuosha miguu ni katika miongoni mwa aqida ya Ahlus Sunna, kwa sababu ya kwamba Mashia wao wamefanya nini? Wamekataa. Naam, vile vile baqa'u lum'a min a'dha'i alwudhu'i duna ghuslin yubtilu wudhu, kubakisha sehemu ndogo katika viungo vya udhu pasi na kukiosha, yubtilu alwudhu, udhu wabatilika. Leo mtu ataosha hizi kongo zisipate maji, udhu wake utakuwa haukusihi. Na ikiwa haukusihi, yani ina maana gani? Sala yake haikusihi, itakuwa sala yake haikusihi. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumekomea kwa hadithi hii ya leo, wailul lil'aqabi minan nari, na yale ambayo tuliyosema nyuma katika masala tuliyobakisha hadithi ya kwanza ya nawaqidhu alwudhu.
Sheikh, mwenye kilemba amefunga kilemba,
Naam, masala ya kupangisha kiulemba, sio?
anashika udhu lakini ana kilemba au kofia.
Naam, aweza kupangusa?
Sasa anatia maji katika sijida peke yake, udhu umetimia.
La, si sawa. Haya masala yako Alhafidh hapa mbele ameleta hizi hadithi, tutakuja soma insha Allah.
Katika kurekebisha kwa sauti.
Naam.
Je, ndani ya swala imetokea ikhtilafu, wengine wamebaki, wengine wamesimama, na una hakika watu wafaa wasimame, useme inukeni mswali, utumie Kiswahili ndani ya swala ama utumie Kiarabu?
Naam. La, maulama wamekataza. Wengine wamejuzisha kwa tamko ikiwa ni la Kiarabu. Imamu ansahau kurukuu, waweza kuomba irka. Ni kauli ambayo ya khilaf baina ya maulama, lakini maana yake ndani ya swala tumfundishwa imamu, yani atanabahishwa kwa nini? Subhanallah, bas tushike vile vile. Naam.